Cyprian here. So jana tumeona bibi ya the late Vanquiz, Felistas, ameweza kushare very emotional message pale kwa mtandao. I'm going to pin it here kama hujaweza kuiona, and I felt so bad. Wakati mtu amepoteza mpendo wao, that's the time watu wanampromise so many promises. Felistas ako na mtoto mdogo, ni mjane. Najua tumemrusha mawe for a long time, wale tumemrusha mawe na wale tunampenda tunampenda, wale wanamchukia tunamchukia. Nimeiweka general because I know kuna wale hawatakosa. But guys, tell me why our governor aliweza kusema yule mwanadada atapewa kazi, hadi wa leo hakuna kazi amepewa. Felistas alireach out kwa Makumba akamwambia the governor ametravel outside Kenya, akirudi atafanya nini? Atampatia kazi. Ama akirudi amkumbushe. In fact alimwambia, I'm going to pin that message, ati akirudi, when he returns unikumbushe. Sasa yeye ndiye ataanza kufuata eti when he returns akukumbushe. Sasa Felistas atajua aje governor amerudi Kenya? Let's be realistic sometimes. Felistas atajua aje governor amerudi Kenya? Tuambiane tu ukweli. Of course haezi jua. Makumba, wewe ndio ulikuwa unajua kama amerudi, uende umwambie governor, ulipromise huyu msichana kazi. Huyu ni mtoto mdogo, aliachwa na mtoto mdogo, anafaa afanye 1 2 3 alishe mtoto wake. Mpatie kazi afanye. Si mambo na kuanza kuingia inbox kuanza kuwabegi, oh, nilipromisiwa, nilifanya nini. But then guys have bad experience with these people. Sometimes back you remember I did a story ya Ashley, yule msichana mwenye alikuwa amepita vizuri sana. Wakati I did that story ilitrend mpaka honor nini our governor akaweza kusaidia Ashley. Wakati governor alikuwa ananitafuta, nilienda nikapatana na yeye. Hata I think watu waliona alikuwa amenitafuta publicly, watu waliona. Watu wakasema nimepewa pesa, sijui nimefanya nini, but the truth ni sikupewa pesa. Mimi nilienda pale, governor akaniuliza kitu yenye nataka, nikasema nataka kamera. Kamera ndio itanisaidia nifanye kazi zangu. Guys, he promised me to get my camera, kamera yoyote yenye nilikuwa nataka in 2 weeks. Akaniambia niende kwa mtu mwenye aliniambia. Huyo mtu nilikanyaga huko mpaka nikachoka. Mara oh, enda sijui wapi, mara oh, enda sijui wapi. Nilikanyaga huko mpaka kiatu sole ikaisha. Mpaka kuna siku ingine pia tulipatana naye kwa matanga. Kuna bodyguard wake mzuri sana. Aliniambia, "Sipisi, ukumbushe gavana ile story yako." Nilimkumbusha. But up to now, ni miaka ngapi imeisha? Sijaiona hiyo kamera. Sijaiona hiyo kamera, guys. So politicians, muache kutupeanga hopes zenye haziko. Kama unajua you cannot support mtu, wacha kutupatia hopes zenye haziko. Tukianza kuwafuata tunaambiwa enda kwa PA, enda sijui wapi, unakanyaga mpaka unachoka. Nimeona wengine wakisema hapo ati unafikiria wewe peke yako ndio gavana najua sijui nini. Si eti watu hawajaenda huko, unafuatililia mpaka unachoka. Nimeamua nifanye video ndio muweze kuelewa wenye wako na mdomo huko kwa comment section. Unafuatililia mpaka unachoka, kiatu inaisha, so unaona wacha sasa niachane na. Kama mimi nilifuatililia huko, nilienda huko nikafuata sijui ni mara ngapi mpaka nikaachana nayo. Mtu mwenye hata niliambiwa nimfuate, yeye ndiye atapewa hiyo kamera nipatie. Nilimpigia simu, nilimwandikia ma message mpaka nikachoka. So politicians, our governor, pengine enda ikawa ulinunua hiyo kamera pia sikuipata. Ama pengine hata huyo Felistas unaweza pata ulipeana slot, maybe ikaenda kwa mtu mwingine hakupata. Hatujui. Why is it that ukipeana promise, hizo promise watu hawazipati? Mimi guys siwezi ogopa. Najua kuna mawe mtanirusha lakini siogopi. Nasema ukweli. Kuna wale watu hata wanajua wanaweza sema hapa ni ukweli huyu msichana alikuwa promised. Hata huyo Felistas alipromisiwa mchana tu mahali watu wako. Hata mimi kuna wale wanajua nilipromisiwa mchana tu hivi mpaka tukiwa na watu. So it's not something like inaogopa. Nimeamua kuisema tu initoke because nimeona pia Felistas analia. Nilikuwa nafikiria mimi mwenyewe ndio nilinyamazia. But our governor, kama hii clip itakufikia, hatujui kama ni watu wako karibu na wewe wabaya ama ni nani. Juu mimi kama kuna MCA nili reach out. Hata Mheshimiwa Nyororo anajua nilimreach out so many times nikimwambia si unikumbushie haki governor alikuwa amenipromise. Hata Mheshimiwa Embande Anajua, yani nili reach out kwa watu wengi sana. So hiyo si eti ni kitu mimi nitaogopa kusema. Ah ah, wanajua hata wao wenyewe, they can say like yenyewe huyu Cyprian alifuata mpaka akatutuma mpaka akatuambia. So guys, nyinyi politician, wakati mnatupatia nini to promise like you are going to do this, kindly tufanyie. Juu ni nyinyi mmetupromise. Mkitupromise tutaifuata tu kama deni. Hmm? Juu kama sisi guys, I'm a content creator. Mimi most of the time I use my phone to create content. Na hata hiyo video yenye ilitrend nilikuwa nimetumia simu, si eti natumia kamera, natumia simu. So wakati mheshimiwa our governor aliona ni vyema ni support kwa kamera, kamera pia inanisaidia namtoa video clean, inatoa kitu safi, ndio usije ukasema, "Oh, Cyprian hatukuoni vizuri, iko blurry, sijui nini na nini." That's how you support our youths. That's how mna support sisi watu wenye tunajituma kivyetu. Hatutaki kuenda kuibia watu. Hatutaki kuenda huku nje kujiuza. That's why we create content, at least tupate kale kakoini kadogo kenye tunapata. Because guys, hata tushinda hapo online tukiwaomba, tutabeg for how long? That's why wengine wetu tunasema let's create content, at least tulipe hata kama ni 5 bob ama 2 bob, at least tujikimu kimaisha. Because hata pia kuomba, utaomba for how long? Utaomba for how long? Hata leo utaomba, kesho utaomba, kesho ingine utaanza kupandikwa majina. So governor, kindly, kama hii message itakufikia, sijui kama ni watu wenye wako karibu na wewe wabaya wanataka wakuharibia, sijui. Na pia sijui kama hiyo kamera ulipeana ama hukupeana, but hii habari ikufikie. Mimi sikuwahi pata kamera, na sasa ndio nimesema ukweli, sikuwahi pata kamera. Na kama hii kazi ya Felista ulikuwa umempromise utampatia, hatujui kama ulipeana ama hukupeana. Kama hukupeana, kindly, yule msichana anahitaji kazi, anahitaji kazi ili aweze kulea yule mtoto wake mdogo aliachiwa na bwana yake. Felista ni msichana mdogo sana, anahitaji our support. So guys, kama uko karibu na governor, mfikishie hii ujumbe, ajue kwamba kuna mahali ambapo hakutimiza ahadi yake. Wanasema ahadi ni deni. Ajue kuna mahali hakutimiza, na sisi tuko hapa kumpatia support, tutamsupport. Hmm? Tutamsupport, yes, we are here to support the governor. Najua kuna wale hawamsupport. Ni freedom hiyo ni democratic right yako. Either you support him or you don't support him. Hiyo ni democratic right yako. Na mtu asije akakwambia, "Oh, mbona unamsupport? Oh, mbona umsupport?" Wewe useme one term, useme two term, wewe kaa mahali huko. Wewe support wherever you want to support. Hakuna mtu anakutusi. Na guys, let me remind you this. Sisi tutapigana sisi kwa wenyewe, tutapigana. At the end of the day, politicians hawapigani, wao wanapendana, but sisi tuko hapa, tutapigana, tufanye sijui nini. At the end of the day, wao watapatana, wakunywe chai, wacheke, lakini sisi hapa tuko na chuki. Umechukia mwenzako just because of a politician. Guys, let's wake up, tujue what's right for us. Sawa sawa. So guys, so I can say thank you so much. May God bless you. Hii habari, ukiona hii video, iweze kumfikia our governor ili aweze kujua kwamba zile ahadi aliweza kutupatia atutimizie tafadhali. Thank you guys.